Paula, nataka ufue zile nguo za baba yako. Mashine imeharibika. Pia vyombo ving'ae. Sufuria zimeanza kufubaa. Hii nyumba tunaishi watu wachache sana. Kwa zile sufuria kufubaa, we ni mtoto wa kike. Inabidi uzisugue, inabidi zing'ae, inabidi ziwe kama kioo. Alafu kitu kingine baba yako amekwambia, unaweza ukasubiria. Ile kazi utaanza baada ya miezi 2. Kwa hiyo bado una miezi 2 ya kukaa hapa nyumbani na kufanya kazi vizuri. Kazi unazoenda kuzifanya zinaendana kidogo na za hapa nyumbani. Ina maana kama unazijua kazi za nyumbani vizuri, hata huko unakopelekwa itakuwa rahisi kwa upande wako. Nadhani umenielewa zaidi. Alafu pia sitaki kelele. Mtu yoyote anapokuja sio lazima uje uniite. Wewe ni mtu mzima, malizana naye. Labda liwe jambo la msingi sana ambalo umelishindwa. Nahitaji kupumzika, sitaki kelele na sitaki kugongewa mlango wangu. Tafadhali. Mama mwenye nyumba mwenyewe, naona unatoa masharti. Yaani unavyoongea utasema umenunua nyumba. Makubwa haya jamani. Watu wanasubiri wapate watu wenye pesa ndipo waanze kufurukuta. Unaongea vile utasema mtu anayejiweza. Kumbe mamake mwenyewe muuzaji, muuza nyapo. Eti ulikuwa unakaa unansema Paula, unansema Paula. Kumbe mamako mwenyewe ndo yule yule. Hey. Alafu kumbe baba anamjua. Manake alivyokuwa anamuelezea ni kama anamjua. Hapa nahisi kuna kitu kimejificha. Hivi wewe uchoke kuishi maisha ambayo sio ya kwako? Uchoke kuishi maisha feki? We mtoto wa mtaani bwana. Acha kuigiza kama mtu ambaye unayejiweza. Eti Claudia, mamdogo, mamdogo maifuta. Kutokea wapi kwanza? Paula. Ndiyo mama yangu ni mwenzako. Unaona nafanana na wewe? Unaona mama yangu anaendana na wewe? Nikuulize tu. Unajua una presi button ambayo hauwezi kuizima moto utakapowaka. Unasema nini? Sikiliza nikwambie Paula. Bora yeye ni mtu mzima tayari amekuwa na watoto. We hao unaowauzia. Wewe ni mtoto mdogo, hata mwanaume huna. Una maisha mbele ya baadaye. Unataka kujifananisha mimi na wewe? Bora mimi nimepata mwanaume mwenye pesa na ananitunza. Nikwambie tu natunzika. Na amenifungulia duka. Niko naishi vizuri. Wewe uko wapi? Unaenda kufanya nini ambacho kitakacho kuingizia pesa? Hebu fanya kazi za nyumbani hapa. Hatufanani. Na ninakwambia huku nyumbani ni kunyooka tu. Kwani ushanyoka? Utanyoka kweli kweli. Uliomba pesa eh? Unategemea upate pesa? Utakaa utasubiri jua la kia. Ina maana baba alikuambia kwamba nataka pesa? Ina maana si nilimwambia baba ni siri kati yangu mimi na yeye? Ina maana baba yangu hawezi kuficha siri? Nataka pesa mpaka aje akushirikishe? Kwani pesa unatoa wewe? Wewe uniambie kwamba sipati pesa kama nani? Unazifanyia kazi? Unajua pesa za baba zinatoka wapi? Unajua bwana, acha kuwa kauzibe kwenye maisha yangu. Mimi ni mtoto wa huyu baba Daudi, sio mke wake. Halafu nakushangaa sana. Yaani unanizibia kila mahali. Kila nikitaka kutoka unanizibia na kunikanyagia. Sijui una matatizo gani yani. Sasa sikiliza nikwambie. Tena nisikilize kwa makini. Mimi Paula nina njia zangu na nitatokea tu. Naweza nikachelewa, lakini nakuahidi nitatokea tu na nitafika ninapopataka. Baba sia. Mtoto mjinga kweli wewe. Ulitegemea baba yako akae kimya eti umemwomba pesa akae kimya? Mimi ni mama yako. Mimi na baba yako tunalala kitanda hiki kimoja. Kila tunachokiongea mtoto, tambua kwamba ni yote tunayaongea. Hata ukimwambia babako siri gani, nitajua. Na kwa taarifa yako pesa hakuna. Hapa ni kama jela. Utafanya kazi, pesa hakuna. Mjinga mkubwa wewe. Unakaa unasubiria pesa eh? Anafanya kazi babako, mimi nazihesabu na pia nagawa. Kama una ndugu yako mwingine unaweza ukamuita mkakaa kikundi. Tuanze kupigana. Fala mkubwa wewe. Mwangalie sura yake ilivyomshuka. Mtoto, jua la kiama litakuwakia. Subiri uone rangi zangu zote, mama wa kambo.
Yaani kwa mara ya kwanza tokea nimefika huku ndani nimekuona umebadilisha kangu. Baba Lorenzo. Hey, kumbe na wewe unaonekanaga ni mtu kati ya watu. Mimi nikajua bwana ni msukule umewekwa huku ndani.
Kwa ajili ya kuvutia pesa huyo mwanamke, kwa sababu mwanamke anafanya kazi anapata pesa. Mwanaume mzima umekaa unakanga vichipsi, hata pesa yenyewe haionekani. Ni kukaa kwenye moto. Nani alikwambia wanaume wanacheza na moto? Wanaume wanacheza na kazi ili waweze kupata pesa. Sasa mke wako wewe ndo anacheza na kazi, wewe una kazi ya kucheza na jiko. Unajua, yani nilipokuangalia, ama sasa ndo watu wa kwenu sasa wamekuagua, umeweza kusimama na kujisimamia mwenyewe kama mwanaume. Maanake kila wakati ni kupigiwa kelele, ni kazi ya kupigiwa kelele. Nasema mwanaume mwenzangu, ina maana aoni haya matatizo ambayo tunayokutana naye, basi hata mwambie huyu mke wake afunge hako kamdomo kake. Mwanamke anaongea utasema amechomwa jikoni, lakini wewe wala, yaani hata usikii. Ni kama vile unafurahia tunavyogombezwa. Mzee mwenzangu, na wewe unatoa sauti, wewe wa kutoa sauti ambaye mama Lorenzo hata kukuchabanga makofi amekuchabanga. Wacha nikwambie, mimi niko na mwanamke, ni mwanamke ambaye amejitosheleza, na mimi nafurahia mwanamke wangu kuwa hivyo. Sio kila wakati ni mwanaume tu anatakiwa atoe sauti ya ngurume, hata mwanamke inabidi angurume kidogo, na napenda anavyonguruma, anakunyoosha kweli kweli. Mzee mwenzangu, yaani wewe umetoka nyumbani kwako, nadhani umeamua kuja kulelewa katika nyumba ambayo analelewa binti yako. Unaona ni matusi ya namna gani hayo, kuliko hata mimi baba Lorenzo ambaye nakoromeana na mke wangu. Halafu mambo ya nyumbani kwa watu, mzee mwenzangu, hayo ni ya kuacha, sio mambo ya kuongelea. Yaani ningekuwa ni wewe, nimeshabeba begi na kuondoka kwa zile mambo ninayokutana nayo. Na nakwambia subiri, yule mama Lorenzo unayemwona, siku atatupa kile kibegi cha ngozi huku nje na sijui utaenda wapi. Na mimi kama unavyojua sauti sina, kama yaani una bahati wewe, ningekukomonda mpaka upate adabu yako. Yaani na wewe mzee mwenzangu kweli unanituka na matusi mimi. Unanitukana wakati nyinyi mmeshamharibu binti yangu na sina mahali popote pa kula. Unajua ni kwa kiasi gani ambacho mimi nilikuwa namtegemea huyo Chiku. Unajua, sikiliza nikwambie mzee mwenzangu, unajua mimi kama binadamu wa kawaida ningeshaigeuza hii nyumba ikakaa bati likakaa chini na huku chini kukaenda juu. Unaelewa hilo? Lakini sijataka. Unajua ni kwa sababu gani? Nimeona nyinyi nyote ni wapumbavu tu. Nitakapowageuza juu chini bado nitakuwa sijapata faida. Nataka nikae hapa nitunze, na nakwambia hata mara moja, hata msiba wangu ukitokea utazikwa huku mjini, hauendi mahali popote. Nyumbani wapi? Eh? Yaani mimi nilale kwenye kamba, nyinyi mmekaa mnalala mnaangalia na TV kabisa ambazo sisi hatujawahi kuziona. Una akili timamu? Mzee mwenzangu, wewe niache na mimi nimekuja. He, kumbe mbinu yako mzee wangu ilikuwa ni hiyo. Wacha nikwambie, hapa nyumbani kuna masharti. Inapotokea angalia usije ukapatiwa dekio uweze kudeki nyumba. Mama Lorenzo, nataka azidishe. Umesikia wewe mzee? Wewe uache kwenda nyumbani kwako, uje ulishwe nyumbani kwangu, na namna unavyokula utasema kobota ya kusagia punga. Halafu mzee mwenzangu, unaenda unakunywa pombe, unakuja unavua nguo huku unaanza kulaani nje yangu. Ni vitu gani ambavyo unakuwa navyo? Unajua, usinione mimi ni mpole, mimi sio mpole, lakini wakati mwingine Florest, huwa naamua tu kukaa kimya na kuangalia dunia inavyokwenda. Unajua, kuna vitu vingine sisi kama wanaume sio mpaka tuviongee. Siku nikiongea kwa vitendo, mzee utatafuta sehemu ya kupita. Mzee mwenzangu, utatafuta pa kupita utokee nyumbani kwako. Wacha kunipotezea muda.
Bosi wangu, afadhali nimekuona. Nilikuwa naenda kwa meneja mwajiri, lakini hata maadamu nimekuona wewe unaweza ukanisaidia kuongea na huyu mzee. Kuna mzee yuko pale nje, anasema anataka kuonana na bosi ama aonane na meneja mwajiri, lakini sijui anatafuta kazi, lakini anavyolazimisha kazi ni kama vile ameiona kazi ama ameambiwa kuna kazi hapa. Bosi, tafadhali nakuomba ukaongee naye aweze kuondoka, kwa sababu kama mimi nilivyoachiwa maagizo ni kwamba hakuna kazi, na ikitokea nafasi nimemwambia kwamba huwa tunazitangaza katika vyombo vya habari na maeneo mengineyo, anaweza aka apply akishaona tangazo, lakini hataki kunielewa. Bosi wangu, naomba ukanisaidie kutatua huu mtafaruku, kwa sababu hatotoka pale, hatotoka pale hata kidogo, na mimi anazidi kunipotezea muda anavyogombana. Umesema kuna mzee hataki kuondoka. Nani amemwambia kwamba kuna kazi hapa jamani? Unajua kuna watu wengine huwa wanatafuta matatizo.
Kuna wengine ni vichaa. Rene, inabidi uwe makini wasije wakakupiga mdogo wangu, na ulivyokuwa mrembo wakikuharibu sura sijui itakuwaje. Ha, sasa nilikuwa na kazi, ina maana huyu mtu yukoje? Kwa kweli mimi naogopa. Unajua kuna wakati walikuja watu hapa, kumbe wezi, wengine kumbe wenda wazimu. Kwa hiyo inabidi uwe makini sana unapomwambia mtu ngoja nikakuitie bosi. Hujui kwamba ana mpango gani na huyo bosi. Yawezekana hata akamzuru mdogo wangu. Hebu twende. Lakini anafananaje huyu mtu? Ama naweza nikaenda kwa IT nikamwangalia kwanza kwenye kamera, usikute mdogo wangu.
Da Zawadi, kweli wewe ungekaa pale reception ungeweza? Da Zawadi, sio kichaa bwana, ni mtu tu njaa za mtaani huko zimempiga, basi kaamua kutafuta kazi. Si unajua watu wengi waga wanafikiria kwamba sisi masekretari huwa tunawazibia riziki zao za kuweza kupata kazi. Wanafikiri kila sekretari huwa anachana CV zao, lakini kumbe mimi siko hivyo. Na nilimwambia kwamba aache namba yake ya simu, inapotokea kazi niweze kumtaarifu, lakini aniamini. Nataka wewe ukaongee naye kwa sababu sidhani kama anamjua meneja mwajiri ama anamjua bosi. Ataondoka tu ukishampa neno lako. Unajua kuna watu wengine wanahitaji mpaka washike kitu kina Tomaso ndipo waamini kwamba iko kitu hakipo ama kipo. Kwa hiyo twende ukamsikilize bosi, usiogope, niko na wewe. Chochote kitakachotokea tutasaidiana sisi pamoja. Bosi.
Haya basi mdogo wangu, manake ulivyoongea ni kama vile unamjua sana huyu mtu. Sijui kama unamjua huyu mtu vizuri, lakini ulivyoongea ni kama vile unamjua. Haya sasa mimi nisemeje jamani? Sina la kusema. Ninachoweza kukisema ni kitu kimoja tu. Twende tukazungumze naye. Sijui kama atakubali kuondoka, sijui ataendelea kukaa, sijui atasubiri kazi mkute hapo hapo. Unajua kwa kweli maisha sasa hivi ni magumu. Mtu unapopata ajira inabidi uiheshimu ile ajira ambayo uko nayo. Lakini nashangaa watu wengine wanashindwa hata kuheshimu kile walichokuwa nacho, wanakidharau, na wakati mwingine wanazungumza kana kwamba hawaoni kama kuna athari katika hiko kitu ambacho wanachokifanya. Haya mdogo wangu, twende tukamsikilize mpendwa mfanyakazi anayejitafutia kazi.
Rayu, nataka uniambie kitu kimoja. Umeamua kurudi hapa nyumbani ama bado unatanga na njia na huyo jambazi wako? Mimi kama mama yako nimekuchoka. Rayu, nimejitahidi kukubeba kwa upole mwanangu. Najaribu kukwambia maneno kana kwamba uweze kuelewa, lakini naona huelewi. Hunielewi hata kidogo. Rayu, hivi wewe unaelewa uko katika athari ya namna gani na huyo mwizi? Unaelewa kwamba huyo mwizi akija kukamatwa akanyongwa, na wewe watu wenye hasira kali wanaweza kukunyonga kwa sababu wewe ni mke wa mwizi. Mnakula vitu vya wizi. Mwanangu, nikwambie mara ngapi? Nikusomee risala kiasi gani? Nimekwambia nisubiri nje tuweze kwenda kwenye kile kihoteli tukafanye kazi. Umefanyaje? Ukaondoka kana kwamba mama yako mimi ni mpumbavu, si ndio? Ulivyokuja hapo unajilizaliza, mama nimerudi nini nini, ulikuwa unafikiria kitu gani? Unafikiri kwamba kila wakati utakuwa unanidanganya tu hivi? Unafikiri mama yako mimi toi? Kwa sababu huwa sikuambii ninachotaka. Mama, mbona kama sikuelewi? Mama, kwani kuna shida gani? Tambua kwamba mimi na Mastaa tayari tulikuwa tunaishi na tuna vitu ambavyo havijakamilika. Siwezi kuacha tu hivyo, ni mpaka nijue kwa nini Mastaa aliamua kuondoka nyumbani. Ni mpaka niambie. Mama, unajua ni kwa kiasi gani ambapo nimekaa bila usingizi nikimsubiri huyu Mastaa aweze kurudi, niweze kuzungumza naye. Mama, anaweza akawa ni mwizi machoni kwa kila mtu, lakini kwangu mimi atabaki kuwa Mastaa. Ni mtu ambaye nimempenda na niliamua kuishi naye. Ni mwanaume ambaye alinijalia nikawa alinipatia furaha na faraja niliyokuwa nahitaji. Mama, nadhani unanielewa vizuri. Mtu ambaye anatakiwa kunielewa vizuri ni wewe. Mama, unataka niishi maisha kama ya kwako, maisha ya uchungu, maisha ambaye nisiyejua kesho yangu, maisha nalala tu naamka na hivyo. Eh? Mama, sio mimi. Lakini pia Najua Masta sio mwanangu. Kama umeamua kurudi kwa Masta, rudi mazima. Sio unakaa kwangu hapa waje wanichome na mimi. Nitalia, nitafunga tumbo kwa sababu ni maisha ambayo umeyachagua. Halafu nikwambie we mtoto Rayu, unajua wewe, nikajua basi hata utakuwa na akili timamu kichwani kwako, lakini bado hujajua maisha unayopitia, changamoto unazopitia. Unaona yale ni maisha ambayo unaishi? Yaani wewe unaishi maisha mabaya kuliko hata niliyowahi kuyaishi mimi mama yako. Nilikuwa makini, nilikuwa naangalia ni wapi pa kupita, nilikuwa naangalia ni wapi pa kukanyaga. Mpaka vibaka. Mtoto unalana wewe, unalana za kwenu, si ndio? Kama umeamua maisha yako, usije ukanitia mimi pressure. Mimi sitaki pressure. Sitaki pressure. Umechagua kwenda kukaa na kibaka wako, nenda kakae na kibaka wako. Sio kila wakati unakaa hapa na kunifanya mimi mama yako kama mpumbavu. Tatizo la mama yangu hujawahi kunielewa. Mama, wewe unasema kwamba ni kibaka. Unasema naishi maisha mabaya. Hayo mazuri yako wapi basi? Labda mama ungekuwa umenitengenezea maisha mazuri, ningeaishi. Najua utaanza kuniambia nilikusomesha ukakataa kwenda shule, sijui kimepanda kimeshuka. Ni kweli. Lakini mama, mbona hata siku moja sijawahi kukuona maisha yako ukibadilika? Eh? Uko hapa nyumbani, unakaa na mama mdogo, kazi ni kupigizana tu kelele. Unafikiri ndo maisha ambayo mimi nayataka? Maisha mnaishi wawili, wewe na mama mdogo. Umsubiri mama mdogo apate vipesa vyake, aje akupigie kelele ndo akupatie. Mama, nahitaji maisha yangu. Na Masta aliniahidi kunipatia maisha ambayo nitakuwa na amani. Nitakuwa huru. Lakini sitakuwa na maisha ya kifungo kama haya unayoishi wewe. Haya ni maisha ya kifungo na maisha ya uchungu tu. Wakati mwingine unapofungua mdomo, uangalie unachokiongea. Unaongea kama mtu aliyekatwa kichwa bwana. Unaenda wazimu wewe kichwani kwako. Maisha yangu mimi na yako yanafanana? Niliwahi kuwa mwizi mimi? Usiniuzi sasa hivi, mimi ni mama yako wewe.